Ujambo na karibu mpendwa mtazamaji wa Ngobo TV Media popote pale ambako unaendelea kututazama na kutusikiliza, na wakati kama huu unaendelea kutufuatilia mubashara kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mtazamaji, leo nitakuletea sherehe ambazo zimesherekewa na raia wa muji wa Baraka na tarafa la Fizi kwa kuteuliwa kwake Waziri Floribert Anzuluni, akiwa ni mzaliwa wa tarafa la Fizi na muji wa Baraka, kwenye wizara ya waziri ausikae na mahusiano ya kikanda. Sherehe hizo ambazo zimeandaliwa naye meya wa muji wa Baraka zimekusanya vyombo vya usalama ikiwemo jeshi la taifa FARDC, askari polisi pamoja na wazalendo. Sherehe hizo ambazo zimeandaliwa naye meya wa muji wa Baraka kwa kuteuliwa kwake Waziri Floribert Anzuluni, ikiwa ni raia wa eneo hili la Baraka Fizi, zimegubikwa na hotuba tofauti, ikiwa za neno la Mungu, upande wa familia, wami wa asili na hotuba yake mwenyewe meya kwa muda wa muji wa Baraka. Sherehe hizo zilianza namna hii kupitia neno la Mungu.
Chini ya jua, kwa sababu watu wa Fizi sasa wamechaguliwa, kuna jambo la Mungu linatendeka. Na serikali zote za Kongo, hakuna serikali yenye ilitumika na Babembe ikajuta. Kila Mbembe mwenye alitumikaka mserikali mpaka leo wanamkumbuka. Mungu anatusaidia kwa ile neema. Imefika zamu ya Floribert Anzuluni, tumuombee na yeye angare kama wale wengine wenye walitumika mserikali zingine wakangare. Mungu ampe ile hekima ya budongo yetu. Mungu ampe ile hekima ya damu yetu. Juu mu damu yetu mnatokaka batu wenye wanatumikiaka hii nchi na nchi naitukaka, mtu anayetokea Fizi anatumikaka. Amen. Tumuombee Mungu. Mungu ampe akili nzuri, ampe hekima, ampe utulivu.
Biblia.
Na zaidi ya yote ni wakati wa nchi yetu iwe na amani, ili wanayetumika mwa hii serikali basi watumike mserikali ya amani, ili watutengenezee nchi. Tuna haki na tuna haja ya Kongo nzuri, Kongo yenye amani, Kongo yenye utulivu, na Wakongomani wafurahie nchi yao. Basi tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru kwa jioni nzuri hii ambaye wakati umekuwa wetu sasa. Umsaidie kiongozi Waziri Floribert Anzuluni, umpe hekima na umpe na neema. Kama ilikuwa sababu ya mtu wa Fizi hayuko ndani ya serikali, ndio maana haya mengine yote yametokea. Kwa kuwa sasa mtu wa Fizi ameingia, amani ya Mungu iwe pamoja na serikali hii, na wote tuseme amen.
Amen.
Upande wa familia hawakubaki kimya kutokana na sherehe hizo ambazo zimeandaliwa naye meya kwa muda wa muji wa Baraka, Bi Emerite Tabisha.
Na ninawasalimia nyinyi wote kwa jumla, kila mtu kwa jina lake. Kwa jina naitwa Abiba Masongezi. Mimi ni jamaa ya Floribert Anzuluni Shilokechi, yaani niko mamake mkubwa. Kwa hiyo tuna furaha kubwa sisi wote kwa jumla, familia, furaha kubwa sana, na maombi yanakawa, lakini yanatimilika. Na kitu hichi kimepita hapa, natoa shukurani kubwa kwa wenyewe wameandaa hii sherehe ya kusherekea ya mtoto wetu, kwa sababu wanasema hivi, mwenza mnobea ya kembolo wamchabela minyengi. Kwa hiyo tunatoa shukurani sisi wote familia kwa jumla kwa hii kazi mmefanya. Mama meya wa jiji, natoa shukurani kwa maandalizi mmefanya na kwa kutualika na kuwahi kutualika kwa ajili ya mkutano wa furaha kubwa wa mtoto wetu Floribert Anzuluni Ishilokechi. Asante.
Inili swakilwa ya manga inosi. Kama mtu abota wake mwana, Amira wa masomo akitaka aelimike na atumie na bechi wetu akelosoma na oba kandida talompikila maasa na alucha ani wabyangene mwabo territoire ya Fizi. Ita élection abele bibi akile, lakini twashukuru sana, twashukuru sana wewe yitana iba ministre luno suku na twatenda swakelo ya manga. Twasakilwa, twasakilwa. Twasakilwa, twasakilwa. Twasakilwa, twasakilwa. Wawi. Ile swakilwa manga na twatenda tunga ni bechu babondo lunge twabwetwa ngwetu mwana wa Nlungu. Ese twawilalo.
Mzee Anzuruni Bembe Ishilo Nyonyi ni mzee ambaye alifanya kazi kubwa kwa raia wa eneo la Fizi Baraka. Abega ni mmoja kati ya watu waliopata kazi kwenye kitengo cha kiserikali cha OCC. Hapa anatoa shukrani zake na pia akimtakia Waziri Floribert Anzuruni kazi njema.
Ese. Ese. Ebalo. Na mimi nashukuru tena kusimama hapa kwa sherehe kama na hii. Nasema kama hii sherehe ya leo kwangu mimi sa vile OCC ni furaha kubwa, puisque baba yake ya huyu mzee wetu alipita leo iko parmi batu benye baliweza kumiliter sana pour que OCC iexiste. À l'époque ilikuwa OZAC, mzee alipigana na akazaa watoto wanaume washupavu, leo nao wanafika kuwa viongozi wa hii nchi yetu, na kesho atazidi kutusaidia sisi watoto wa Fizi ama territoire yote nzima, kwani baba yake kitu alichokifanya kwa hii OZAC yetu, alituacha wengi benye aliengager. Kwanza mimi mwenyewe niko fruit yake, puisque benye alikamata mu kazi njo walinitenda na mimi nikuwe engagé. Kama huyo mzee wetu leo anapata ile fasi, ni furaha sana kwetu kubwa, na tunapashwa uisebula inalomamba kidogo juu wetu atola nibo weno ngapata mumsabile bonyenje. Tena nitashukuru mama MEya wa mji kwa kitendo alichokifanya kwa kupata hii wazo ya kukutanisha batoto ya territoire ya Fizi, surtout ba mairie ya Baraka kufanya hivi. Mama, Mungu akubariki kwa mawazo uliyoyapata kwa kuweza kusherekea ufalme ama kiti tulichokipata watu wa territoire ya Fizi. Na shukrani yangu kubwa nitaacha kwa rais wa nchi mwenye alimchagua kwa kumuinua afike pale mahali alipo. Nashukuru sana.
Sherehe hizi zilikuwa zikigubikwa na raia wa tabaka tofauti. Mwami Malenga ni mwami wa grupementi ya Bashimukinji, alikuwa na haya ya kuongea kutokana na uteuzi wake Floribert Anzuruni kwenye wazifa wa waziri ahusikaye na mahusiano ya kikanda kwenye sherehe hizo.
Ise ibalo. Ndiyo, nakanyamanga lusuku lwa luno lusuku ifatana na sherehe ya wetu mwana ipata ministère, nikilile uno ali wetu mwana wa ulilano atakilo maloo, ila ali wetu mwana betu bashibinji ba uchewe. Isilunge, na twashukuru initiative ita luno lusuku ita na maire de la ville na chike service cha l'État kwiaccompagner no sherehe ya luno lusuku. Ila nibo twakanyamanga rais, président de la République, itoa wetu mwana dongi mone en gouvernement ya luno lusuku ya Félix Tshisekedi. Ese na tuzidi endelea liyo linawe Mungu na eno ese twakile twama na azidi lombola wiyetani na territoire yetu ya Fizi. Ese longe.
Naye meya kwa muda wa muji wa Baraka Bi Emerite Tabisha, akiwa mwenye furaha, amesema kushukuru kwa Rais Felix Antoine Tshisekedi kwa kukumbuka raia wa eneo hili la Baraka Fizi.
Tulio nayo. Beni tabeleti. Itabele maboka abe. Siku ya leo mu ville ya Baraka, jana niliona watu wako huko na wengine huko mubarabara. Ni siku ambayo tumeamka na furaha sana. Tumeamka na furaha kwa vitu ambavyo Mungu anatutendea. Amegusa roho ya rais ili Wabembe wakumbukwe mu gouvernement hii ambao wanaitii. Beni tabele mwakole. Longe mwakole. Tunaanza kwa Floribert ambao kwa saa hii tunaanza ita Excellence Monsieur le Ministre Floribert Anzuluni. Mukibembe wanasema hivi, mwabaengwe tamuke bochwae. Mwabaengwe tamuke bochwae. Chui hawezi kuzaa kuku, chui anazaa chui. Kwa hiyo Excellence Floribert anapimaka mugulu ya baba yake. Akiona kwe wanatia mugulu ya baba yake, naye anaenda anafinyanga pale, angalie kama mugulu yake nayo ishakuwa ya kabambi. Itabeleti. Kwa hiyo Wabembe, Ubembe na raia yote ambayo inaishi Mubembe, sauti inatoka mu ville ya Baraka, lakini wote wanasema ongera kwako, ongera, lakini kiti ambayo umepewa ni kiti cha Wabembe. Kwa kiti hicho una pia kazi kubwa. Ukifaulu, Wabembe wote wanapewa sifa mzuri. Na mwenye amekuombea wa kwanza, mwalimu ambaye amehubiri, amesema hivi, Wabembe wote tangu wakati wa ukoloni ambao walipewa kiti kikubwa walionekana wachapakazi hadi hadisi zao hazikauki. Itabele. Kwa hiyo, hiyo ni mnofu ya Babembe. Angalia gisi Wabembe wamechapa kazi wakati wa colonisation, wakati ya République ya kwanza, wakati wa Mobutu. Hapo unamshauri mkubwa baba yako. Wakati ya Laurent Kabila, wakati ya Joseph Kabila. Leo Wabembe wote walikuwa vichwa chini, walikuwa wananungunika. Na leo Rais Mheshimiwa Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo amesikia huzuni ya Wabembe na akapatia Wabembe. Fanya kazi, uwe mchapakazi, uheshimu yote ambayo rais atakupatia kama mwelekezo na mwongozo, ili Wabembe wote waheshimike kama kawaida ya kuheshimika kwa kuchapa kazi.
Encore.
Ya pili, kwa mzee Anzuluni Bembe Ishilonyonyi. Itikio bote hivi, eh? Mtoto anatawala kwa wakati wewe bado upo mzima. Wewe na mke wako Agripine. Huyu mtoto tunajua kwamba hataleta aibu ya Wabembe, kwa sababu Mungu amependa muwe mungaliki wazima, mumwambie, mumushaurie, mumuongoze na tufaulu Wabembe wote. Kwa raia Wabembe wote wa ulimwengu mzima, Leo wako zéro, ingine gouvernement wakatuambia zéro, ingine gouvernement zéro. Sisi Wabembe kazi yetu ni maendeleo, amani na kuchapa kazi kiadministration. Kama kuna watu wana mahistoria kama ya Mbavu Moja, leo nchi iko muhali ambayo iko mwayo, lakini Wabembe wamesimama wima, wanasema haiwezekane kamwe, kamwe, kamwe kwa nchi yetu. Itabeleze. Itabeleze. Etowela ili, etowela ili na ebaloni yetu. Etowela ili, etowela ili na ebaloni yetu. Itabeleze. Na ebaloni yetu. Itabeleze. Wao Wabembe wanasema tunasimama wima nchi yetu. Wenyewe wa agresseur wanakuja kutuvamia kwa nini? Kwa nini tuwe agressé kwetu? Tumesimama Mbavu Moya iko mu histoire ya vita, na leo Mheshimiwa Amuri ambaye tunaita sasa Yakutumba, ndio jina ambayo mnajua, anasimama kwa niaba ya Wabembe. Itabeleze seme? Na tunasema nchi yetu haiwezi enda kuvamiwa, hatuendi katu katu. Na watu kabila zingine zinajua hiyo hadithi yetu na wana matumaini kwetu ya kwamba gisi tumesimama, amani imekuja. Itabela alembe. Itabela alembe. Tunaomba Mungu wa Babembe na tuna nguvu na baraka za wale ambao wametangulia wamekufa, Wabembe hawaitike udongo wao wala udongo wa Kongo uende nafasi zingine. Tunamalizia kwa Rais Mheshimiwa Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Wakati wa élection, nchi ya Ubembe, tunataja territoire ya Fizi na ville ya Baraka, ambaye rais alikuwa na masauti mengi, alikuwa wewe. Ni hivyo Wabembe?
Ndio.
Tumevote. Tunajua kwa nini tumevote. Tumetumainia ya kwamba hii nchi, sisi Wabembe tukijiunga pembeni yako, tutasimamisha nchi, itapata amani na itapata maendeleo. Itabele maendeleo. Maendeleo longe. Na umetufuta machozi. Umetuondolea ile aibu ya kuchekwa na wengine. Huyo umoja unatupatia ni kwetu tunafurahi. Lakini huku kwetu mila yetu, ukipana chakula kama vile mbuzi, hawezi ipana bila mboga na bila maji. Bugali itasongewa, wanakula na ile nyama ya mbuzi, na maji watu wanakunywa. Ni kusema, Rais Mheshimiwa, huyo tunakupa, na sisi tunabaki nyuma yake ili akuheshimishe. Floribert atakuheshimisha. Miongoni na ngazi zingine mutagawa maentreprise, tutagawa na vitu vingine. Watoto wa Wabembe wanajuaka kuchapa kazi. Tunakuomba Rais, yeye ni kama vile ushatupatia ni nyama, tupatie sasa na bunga tusonge bugali ya kula na tupate na maji ya kunywa. Ni kusema wakati utagawa tena maentreprise, usiwasahau Wabembe wakusaidie kazi. Wakati utagawa territorial, Usisahau Wabembe wakusaidie kazi. Wabembe ni wachapakazi. Wachapakazi oye! Wachapakazi oye! Unaamini Wabembe ni wachapakazi? Ndio. Raisi, tutachapa kazi, tutakuheshimisha, na kwa asante na shukurani tunakuombea Mungu. Mungu wa mbinguni akupe baraka zote. Mungu wa mbinguni aone, akupatie maonyo ambayo inatoka kwako kwa kuleta amani na maendeleo, usalama wa nchi ya Kongo ambayo amekupa kuongoza. Na Mungu wa mbinguni azifanye roho za Wakongomani zikuelekee ili tuwe pamoja, ile umoja ya Wakongomani uache unaitengeneza, ibaki Wakongomani wawe umoja. Na Ubembe yote inasema iko nyuma yako. Tunakubali tuko nyuma ya rais. Tunakubali tuko nyuma ya rais. Hatuna Kongo ingine na hatuna rais mwingine. Ni wewe rais tunatumainia, tuko nyuma yako, na Wabembe wote huko waliko ni Mbembe tu. Hiyo ndio tunasubiri rais. Kwa hiyo tabaka zingine mbili ambazo zinabakia wakumbuke Wabembe. Twasoakelwa, twasoakelwa. Twasoakelwa, twasoakelwa. Twasoakelwa, twasoakelwa. Twasoakelwa, twasoakelwa. Mwakole? Mwakole? Asante sana.
Mtazamaji na msikilizaji, kupitia hapo ndiko ambako tumetia nukta kwa siku ya leo kwenye kipindi chetu hichi cha sherehe ambazo ziliendeshwa na raia wa Baraka Fizi kwa kuteuliwa kwake Waziri Floribert Anzuluni kama waziri ausikae na mahusiano ya kikanda kwenye serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kupitia serikali iliyotangazwa naye Bi Judith Suminwa wiki iliyopita. Mtazamaji na msikilizaji, tunakusamini sana kwa kutufuata mwanzo hadi tamati. Tunakusihi mara tena usikosi kulike, kucomment na kushare kwa wengine. Mimi ni mchumbe wa mkulima na Fatuma. Tukutanane baadaye panapo majaliwa.